Mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Wizi Vunja Bei, mtoto wa Morogoro.
Ah, Wizi Vunja Bei mtoto wa Morogoro.
Ndio.
Sasa umetokea Morogoro au umetokea hapa hapa?
Mimi naishi Dar es Salaam, ila mimi nilizaliwaga Kongo, tukaishi Morogoro, ndo nikaja Dar es Salaam.
Naona hapa hii ni Simba.
Ndio.
Mbona hivyo sasa rangi za Simba jamani hizi? Mbona sio hivi?
Yaani mimi nimefurahi kuona, yaani mimi kitu chochote kinachoandikwa Simba, kinachokuwa chekundu na cheupe, mimi nafurahi. Kwa hiyo nikaona nije nichukue jezi ambayo imeandikwa Simba. Ndio hivyo bwana.
Naona bwana uzalendo eh?
Ndugu yangu huyu, ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Samuel Dangote, mwenyeji wa Ilala.
Lakini alizaliwa Lubumbashi.
Mimi nimezaliwa lakini Lubumbashi. Baba yangu Mkongo, mama yangu Mkongo. Ila mwenyewe nimezaliwa hapo Lubumbashi. Kwa hiyo timu ya mama yangu mzazi
Lazima unaanza kusakata mapema.
Ndio sisi zetu Lumba, sisi kwetu tumezaliwa mziki. Tunaanza mapema, sisi kwetu tumezaliwa mziki.
Yaani sisi furaha ndio kila kitu kwetu, yani kucheza
Sisi furaha yetu kwetu kila kitu kwetu. Sisi
Yaani kwamba mnaamini kwamba mtani anapoteana.
Anapoa bao 3 bila.
tunakufa.
Yani baba akifa, yani baba si mtani wetu sisi, ila tu kwamba sisi tumekuja kuchukua pointi 3 tuondoke.
Huyu mtani wa Simba, sisi sio mtani wetu. Sisi tumekuja kuchukua point tuondoke.
Hakuna timu sisi kutushinda.
Hivyo.
Wale wote wachezaji wametoka kwetu si wenyewe, tukawapa. Na maana leo lazima tulindie heshima kule kwao. Hata kuja kustafu bwana Mukoko katafuta maisha, alipomaliza kaja pale kwetu kamchukua, karudi pale nyumbani pumzika. Kwa hiyo timu yao ya nyumbani hawezi kufanya kitu mubaya. Lazima walipe fadhila. Kwa hiyo lazima walipe fadhila. Kila Rashid Juma, kila nani lazima waje kulipa fadhila. Kwa hiyo hatuna pressure sisi na ile lazima tushinde hapo kwa Mkapa.
Hivyo.
Wanasema kwamba leo Yanga atampiga Mazembe hapa nyingi sana.
Hawezekani kushinda bao nyingi kwa mchezaji gani?
Ngoja mimi nikuulize, ukiangalia Yanga anacheza na timu kutoka wapi?
DRC Congo.
Ukiangalia nusu ya timu ya Yanga wachezaji wametoka wapi?
Sio nusu bwana, ila wapo tu kadhaa.
Fanya nusu, fanya nusu, yani wawe 9 au 7.
Nusu mimi kuhesabia. Wanafika hadi 7.
Akili kumukichwa, jiongeze.
Kwa maana hiyo inatosha kusema kwamba Mazembe
Wanafika 7.
Lazima
anashinda.
Lazima ashinde, lazima walipe fadhila.
ashinde, lazima ashinde. Watu wamekuja na ndege mbili, wamelala hoteli ya nyota 5, wafungwe na kitimu kinakaa huko Jangwani huko.
Lazima walipe fadhila.
Acha dharau bwana.
Jangwani wapi bwana? Yanga wana kikosi kipana, wenyewe wanasema afu pia kikosi bora.
Si Jangwani kwenye maji.
Kikosi kipana cha Jangwani sio kwa Mkapa. Hapa kikosi kile kile kimebana tu. Utakiona leo kama kipana hapa au kwao kwenye magazeti.
Tuonane baada ya dakika.
Kwamba kikosi kimebana.
Hapa kwao kimebana, kipo vile vile tu.
Tuonane baada ya dakika 90.
Utakiona baada ya dakika 90. Wote wakitafuta dakika 90.
Tuonane baada ya dakika 90.
Wewe shoga yangu.
Nipo live, naitwa Georgina Madolari.
Georgina Madolali. Yaani leo hujavaa uzi wa Simba huko.
Ya ndo
Naona hii Simba lakini sio ule wenyewe ambao tumezoea sisi.
mi babangu Mkongo. Mtu wa Kisasha huko.
Wanasema eti bwana mngekuwa wazalendo tu.
Wazalendo vipi yani?
Mkamshangilia mtani wenu.
Ubaya ubaya, kila mtu apambane na hali yake. Tunakiwasha, baadaye tunakiwasha tena.
Madolali, niambie kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unapata ujasiri unasema Mazembe anashinda?
Mazembe hajawahi kupoteza hapa Tanzania. Iwe Simba iwe Yanga, hajawahi kupoteza. Leo tena nampiga nyingi, akikaa vibaya hata 7.
Hebu mwagie uno kwanza. Kidogo.
Acha bana.
Bana.
Kidogo.
Mbona unataka kutuonyesha?
Bwana poa.
Sisi watu wa Kongo tumezaliwa muziki. Sisi watu wa Kongo tumeumbiwa muziki. Kidogo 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 kidogo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.